بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأنذر عشيرتك الأقربين. صدق الله العلي العظيم. Na wahofishe jamaa zako waliokuwa karibu. Katika kikao chetu hiki cha 58 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita huu ndiyo ushia, Mwenyezi Mungu ametupa taufik na ametupa nguvu kwenye kikao chetu hiki cha 58 kwenye kuzungumzia masala yanayohusiana na yaliyotokea katika ulimwengu wa Kiislamu baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kuondoka duniani, kuna mabadiliko makubwa yaliyotokea katika uongozi baada ya Mtume, na kwamba je, Waislamu wachukue Uislamu wao kwa kupitia kwa nani? Lakini Mtume kabla ya kuondoka kwake duniani aliacha maelekezo, akaacha maagizo na akaacha muongozo ya kwamba yeye anaondoka duniani na anaacha kitabu ambayo ndiyo katiba ya Waislamu kuweza kurejea. Lakini vile vile anaacha watu watakaoiweza kuitafsiri katiba. Watu hao akawaita ni Ahlul Bait. Kwa hivyo Ahlul Bait alayhimussalam ni watu walioachwa kuitafsiri katiba, kuielekeza katiba, katiba ambayo ni Qur'ani tukufu. Na Mtume akawaainisha watu hao wa kuitafsiri katiba au kuitafsiri Qur'ani kama muongozo wa Waislamu. Akawataja kwa majina yao watu hawa 12, kuanzia Sayyiduna Ali mpaka kufikia Sayyiduna al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini baada ya Mtume kuondoka duniani, maelekezo haya hayakufanyiwa kazi. Maelekezo haya yakatelekezwa. Yalipotelekezwa maelekezo haya, mwelekeo halisi wa Uislamu wa Mtume ukawa umekosekana. Yakatokea mapungufu mengi katika ulimwengu wa Kiislamu. Ikaingia mikono mibaya na mikono michafu, ikauchezea Uislamu, bali ikaingia mikono michafu na mibaya ikaichezea akida ya Uislamu. Zikapatikana akida za maajabu, kama vile akida ya kwamba kheri na shari, wewe ukifanya shari ni ya Mungu na ukifanya kheri vile vile ya Mungu.
Mungu atukinge na zinaa. Wewe unapofanya zinaa, hiyo zinaa ni Mungu ametaka. Lau Mungu asingetaka usingezini. Lakini vile vile wewe unaposwali, huo kumudu kwako kuswali ni kwa sababu Mungu ametaka, na lau Mungu asingetaka usingeweza kuswali. Kwa hiyo kheri na shari, ubaya na zuri, yote ni kutoka kwa Mungu. Mikono hii michafu ikaweza kuingia hata katika upande wa fiqhi, ikaingia katika upande wa historia. Historia yakawekwa matukio yaliyotokea ndani ya dunia ya Kiislamu, matukio ima hayakuwepo aslan, lakini vile vile kukatengenezwa matukio ambayo hayapo, wakaundwa watu ambao wakatengenezwa watu ambao hawajaumbwa hapa duniani aslan. Lakini si hivyo tu, ikaingia mikono mibaya na michafu ndani ya vitabu vya historia ya Waislamu. Mikono hii ikaleta tashwish, ikaleta mchafuko na mabadiliko katika kunakili matukio ya kihistoria. Atashwishu wataghyiru fi naqli alahdathi tarikhiya. Leo tutaondokea hapa ovyo ovyo kubadilisha ishara za ovyo ovyo, mambo mabaya, mambo yasiyokuwa wazi, fi naqli alahdathi tarikhiya, katika kuelezea matukio ya kihistoria. Wa huna tattajihu almuhawalatu at-tahrifiyya ila at-tala'ubi bilhadathi at-tarikhi wa tashwishihi wa irbaki suratihi, wa tatimmu hadhihi almuhawalatu min khilali tabdil wa taghayiru ba'd almufradat allati yatadammanaha alhadathu at-tarikhi. Ikaingia mikono ya Kiislamu, ikaingizwa mikono ndani ya vitabu vya historia ya Waislamu. Mikono hii imejitahidi kufanyaje? Kujaribu kuyabadilisha matukio halisi yaliyopokewa ndani ya vitabu vya historia, lakini pia kujaribu kueleza na kunakili ibara ambazo hazieleweki, kiasi yale matukio ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na matakwa yao yasiweze kueleweka na yasiweze kufahamika. Matukio hayo yakawa yanabadilishwa maneno yake, yale aliyoyatamka Mtume na kuyasema Mtume yakawa yanabadilishwa wazi wazi tu. Naomba hapa tutaje mfano mmoja, hadithatul indhari fi badi da'wa, tukio la Mtume alipotakiwa awahofishe jamaa zake waliokuwa karibu. Tukio la Mtume kuwataka kuwaeleza familia yake, kuieleza familia yake ya karibu, ashiratahu alaqrabin. Mtume baada ya kupewa utume na kuwa sasa ni mtume wa Mungu, mmoja katika maelekezo ya Mungu aliyopewa, alipewa maelekezo kwamba awaeleze jamaa zake yeye ni nani. Mtume akaikusanya familia yake, akawaita watu wake wa karibu, akawaita ndugu zake Bani Hashim, akawaeleza Uislamu ni nini. Katika maelezo yake mwisho akasema, katika mambo aliyoyasema, inni ji'tukum bikhairi dunya wal akhirah, Waqad amarani Allahu ta'ala an ad'uwakum ilayhi fa ayyukum yuaziruni ala hadha al-amri ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati fikum, hakika mimi nimewajilieni nyinyi na kheri ya dunia na akhira, na hakika ameniamrisha Mwenyezi Mungu niwalinganie nyinyi. Nani yuko tayari kunisaidia? Nani yuko tayari kuwa na mimi? Atakayekuwa tayari kuwa na mimi kwenye jambo hili atakuwa ni akhi, ni ndugu yangu, wa wasiyi, na ni wasii wangu, wa khalifati, na ni khalifa wangu kwenu nyinyi. Angalia maneno matatu haya, eh? Akhi, alafu wa wasiyi, alafu wa khalifati. Fa ahjama alqaumu, watu wote wakakataa, hakuna aliyekuwa tayari. Faqama Aliyun, akasimama Ali, wa kana ahdathuhum sinna, na alikuwa Ali ndiyo mdogo kuliko wote. Ali akasemaje? Ana ya nabiya Allahi akunu waziruka alayhi, mimi ewe mtume wa Mungu niko tayari kuwa msaidizi wako. Mtume alichokifanya, fa akhadha an-nabiyyu birahatihi wa qal inna hadha akhi wa wasiyi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u. Faqama alqawmu yadhhakun wa yaquluna li Abi Talib qad amaraka an tasma'a libnika wa tutia. Mtume akachukua mkono wake akamkamata Ali, akamwambia Ali, akasema kuambia watu, hakika huyu ni ndugu yangu na ni wasii wangu na ni khalifa wangu kwenu, kwa hivyo msikilizeni na mumtii. Jamaa wakaanza kumcheka Mtume, wakamwambia Abu Talib, mwangalie huyu Muhammad amemfanya ni amiri, ni kiongozi mwanao, alafu amekupa amri wewe uona mtii mwanao. Angalia tukio hili lililothibiti katika historia. Mtume ametamka maneno matatu waziwazi kwa haki ya Ali, bali maneno manne. Ayyukum yuaziruni, nani yuko tayari anisaidie? Kwa hivyo Mtume alikuwa anahitajia mtu wa kumsaidia. Kwa ibara nyingine nzuri, anamuhitajia waziri wake, anamuhitajia waziri wake. Ali akawa yuko tayari kwa hayo yote. Kwa hiyo kwa maneno ya Mtume, Ali ni msaidizi wa Mtume, ni wasii wa Mtume, na si wasii tu wa Mtume, bali ni khalifa wa Mtume na ni ndugu yake Mtume. Nasi hii haina shaka ya kwamba khalifa na kiongozi baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni Sayyiduna Ali. Baadhi muhawalati tahrifi lihadha alhadath tarikhi, tukio hili lau kungekuwa hakuna hadithi nyingine yoyote kuhusiana na utawala wa Ali, kama kungekuwa hakuna hadithi nyingine yoyote kwamba khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali ni Sayyidina Ali, Hadithi hii peke yake ingetosha. Na lau kungekuwa kunahitajika nas iliyokuwa wazi sarih ya kuthibitisha khilafa na utawala wa Sayyiduna Ali, basi nasi hii ingekuwa ni nasi na wala haina mushkili wowote. Inna hadha akhi wa wasii wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u, fasma'u lahu wa ati'u. Hatuna tena sababu ya kutafuta nani khalifa, nani kiongozi baada ya mtume, kwa sababu nasun sarih, ni nasi haina wazi, tena ni hadithi iliyokuwa sahihi wala haina mushkili wowote. Sahihi kwa vigezo vyao wao na kwa vigezo vyetu sisi vile vile ni sahihi, haina mushkili wowote. Lakini angalia sasa mikono michafu iliyoingia kwenye taarikhi na historia ya Kiislamu ikabadilisha ule mwelekeo halisia wa nini? Mwelekeo halisia wa Uislamu wa Mtume, ikabadilisha mwelekeo hasa halisia. Sasa tumwangalie alimu mkubwa tu, mwana wazuoni mkubwa, lakini angalia anavyofanya taharifu, anavyolibadilisha tukio hili kubwa la Kiislamu ambalo halina shaka, kwa kuwa yeye si mtu anayeamini sistimu ile iliyoachwa ni Mtume sallallahu alaihi wa ali, yeye ana sistimu yake anayoiamini. Angalia Ibn Khaldun katika tarikhi yake juzuu ya 2 ukurasa wa 7, hadithi hii ameinakili, ameiandika kama ifuatavyo. Anasema fajamaa bani Abdul Muttalib wa hum yawmaidhin 40 ala ta'amin sana'ahu lahum Ali ibn Abi Talib biamri rasulillah fada'ahum ila al-islam wa raghabahum wa hadharahum wa sami'u kalamahu waftaraqu. Maona haya maneno Ibn Khaldun anasema Mtume akawakusanya ndugu zake Bani Abdul Muttalib, na siku hiyo wakiwa ni watu 40, akawakusanya wale chakula ambacho kilipikwa na Ali kwa amri ya Mtume. Alafu angalia maneno, fadaahum ila alislam, akawalingania kwenye Uislamu, waraghabahum, akawapendekeza kwenye Uislamu, wahadharahum, akawahadharisha, wasamiu kalamahu waftaraku, wakasikia maneno yake alafu wakaondoka zao. Umeelewa hapo? Ha? Yani ile roho ya lile tukio hapa imeondolewa. Ibn Khaldun anasema Mtume akawakusanya, sawa sawa, eh? Mtume akawakusanya, alipowakusanya akawalingania Uislamu, akawahimiza Uislamu, akawapendekeza Uislamu, wakamsikiliza alafu wakatawanyika, wakamsikiliza alafu wakatawanyika. Ambapo tukio halisemi hivyo. Mtume alipowakusanya aliwaambia inna hadha akhi. Kwa hiyo hapa imeondolewa kwamba Ali ni msaidizi, waziri, wizara. Limeondolewa kwamba Ali ni ndugu yangu. Limeondolewa neno kwamba Ali ni wasii. Limeondolewa neno Ali ni khalifa. Limeondolewa neno fasma'u lahu wa ati'u, msikilizeni na mumtii. Hili neno limeondolewa vile vile. Kwa hiyo hii ni taharifu, haya ni mabadiliko, huku ni ubadilishaji mbaya. Huu ni mfano mmoja wa kukuonyesha vipi Waislamu walivyocheza na matukio ya Kiislamu yaliyokuwa yamethibiti, yamechezewa kwa sababu yalikuwa tofauti na itikadi za watu na rai za watu. Kama nilivyosema wiki iliyopita Kwamba utaona hadithi iliyothibiti kwa Mtume kwa vigezo vya maulama wa hadithi mbele za Ahlusunnati wal Jamaa ni vigezo vinavyosema ya kwamba Mtume ameacha kitabu na Ahlul Bait. Lakini leo hadithi ya Ahlul Bait husikii ikisemwa. Inayosemwa ni hadithi Mtume ameacha kitabu na nini? Ha? Na sunna. Je, hadithi na sunna iko wapi? Nikataja mfano mwingine, Mtume sallallahu alayhi wa ali ametamka kwa hadithi iliyothibiti na iliyoko kwenye vitabu vya Waislamu, iliyoko ndani ya Bukhari, iliyoko ndani ya Muslim, kwamba makhalifa baada ya Mtume ni 12. Alkhulafau min ba'di 12, makhalifa baada ya Mtume ni 12. Leo tunavyolelewa makhalifa ni wangapi? Makhalifa ni wanne, na hakuna hadithi hata dhaifu, sio dhaifu, hata hadithi ya kutengeneza kwamba Mtume ameacha makhalifa wanne, lakini ndiyo tunayoijua na ndio tunayoitambua. Mfano wa pili ni muhawalatu Ibn Kathir ad-Damashqi fi kitabihi Al-Bidayatu wan-Nihaya al-juz'u thalith safha 39 taraha al-hadith bishakli tali. Angalia Ibn Kathir ad-Damashqi na yeye alivyoifanyia taharif hii hadithi na kuibadilisha na kujitengenezea anavyotaka yeye, kwa sababu aliyoyasema Mtume yamekwenda kinyume na itikadi yake na mtazamo wake. Kwenye kitabu chake kinaitwa Albidayatu wan-Nihaya, juzuu ya 3 kurasa 39. Angalia hadithi ya Mtume ameitaja vipi. Qala Rasulullah, fa ayyukum yuaziruni ala hadha al-amri ala an yakuna akhi wa kadha wa kadha, nani atanisaidia kwenye jambo hili ili awe ni ndugu yangu na ni kadha wa kadha. Nini maana ya kadha wa kadha? Nini maana ya kadha wa kadha? Inawezekana kadha wa kadha ni Kizaramu hiki, ama Waarabu kadha wa kadha maana yake nini? Yani kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ni aina ya taharif, ni aina ya kuficha jambo lililothibiti. Kwa hivyo Ibn Kathir akashindwa kutamka waziwazi kwamba Mtume siku ile alisema kumwambia Ali, nani atanisaidia ili awe ni ndugu yangu na ni khalifa wangu na ni wasii wangu, msikilizeni na mumtii. Hili neno wasii likawa ni zito kwa Ibn Kathir. Hili neno khalifa likawa ni zito kwa Ibn Kathir ad-Damashqi. Kwa hivyo akafanya khiana katika kunakili maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na hii ni moja ya maharibiko yaliyotokea baada ya kufa kwa Mtume kwa sababu ya kuachwa yale maelekezo ya Mtume mwenyewe. Haya, napenda ninakili tena mwisho, muhawalatu Haikal fi kitabihi Hayatu Muhammad. Al-Ustadh Haikal dawana hadha alhadatha bisighatihi as-sahiha fi maqalatihi allati nasharaha fi mulhaq jaridati siyasati almisriya. Mmoja katika wasomi wakubwa tu wa Misri waliokufa juzi juzi, yeye ameandika kitabu chake kinaitwa Hayatu Muhammad. Kwenye kitabu chake hiki profesa huyu Haikal ameiandika hii hadithi kwa sigha lake, kwa tamko lake lililoko sawa sawa tu, pasi na mushkili wowote, kwenye gazeti la Misri, linaloitwa Gazeti la Siasa za Misri, gazeti idadi ya 2751 lililoandikwa tarehe 12 Mwezi wa 11 mwaka 1350 Hijri, idadi ya 2785. Na vile vile ameiandika hadithi hii kwa sawasawa tu pasi na kuifanyia mabadiliko yoyote kwenye kitabu chake kinaitwa Hayatu Muhammad, ukurasa wa 104, chapa ya kwanza iliyochapishwa mwaka 1354 Hijria. Virozo na maajabu, ustadhi huyu huyu Haikal, chapa nyingine zilizofuatia kwenye kitabu chake, hili neno an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati fikum akaliondoa hili neno, nani atanisaidia ili awe ni ndugu yangu, ni wasii wangu, ni khalifa wangu kwenu nyinyi. Hili akaliondoa katika chapa nyingine zilizochapishwa za vitabu, akaliondoa. Kwa hiyo hii ni khiana ya kihistoria. Huku ni kuifanyia khiana tarikh, huku ni kuifanyia khiana historia, kwa sababu haya yaliyosemwa ni mtume yanakwenda vipi? Haya yaliyosema ni mtume yanakwenda kinyume na mwenendo wao na fikra zao na mtazamo wao. Haya yananikumbusha fawailun, yananikumbusha Mayahudi walipoandika kitabu chao cha Taurati kwa mikono yao kwa yale wanaoyapenda wao. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ole wao, limethibiti jambo wao wakalibadilisha wanavyotaka wao. Kwa hivyo kitendo cha mtume kuondoka duniani, kitendo cha kuachwa Ahlul Baiti kando, kitendo cha kutengwa maimamu 12 ambao mtume alihusia maelekezo ya Uislamu yachukuliwe kwao, tendo hilo lilileta mapungufu mengi, lilileta mapungufu makubwa katika upande wa historia, lilileta mapungufu makubwa katika upande wa hadithi, lilileta mapungufu makubwa katika upande wa tafsiri ya Qur'an. Haya yote kwa sababu gani? Haya yote kwa sababu ya kuachwa mwelekeo halisi na kubakia nguvu ya Uislamu, kubakia uwezo wa Uislamu uko katika kurudi kwenye yale maelekezo aliyoyaacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.